Ndege ni kiumbe ambacho huishi katika maisha yetu ya kila siku, kwani wote ni jamii ya viumbe hai. Ndege huruka na kupaa angani katika harakati zao za kutafuta maisha. Leo nitakupa habari kuhusu ndege mkubwa duniani ambaye ana uwezo mkubwa wa kubeba binadamu katika mgongo wake ama shingo yake, kama ilivyo kawaida kwa wanyama kama vile punda, ngamia pamoja na farasi. Lakini ndege huyo na ukubwa wake hawezi kuruka angani kama ilivyo kwa ndege wengine. Yeye siku zote ni wa kuishi ardhini tu. Fuatilia makala haya mwanzo mpaka mwisho ili uweze kumfahamu ndege huyo. Mbuni ni ndege wakubwa wa familia Threskiornithidae. Kuna spishi mbili katika genus moja, lakini wataalamu wengine wanafikiri ni spishi moja tu. Ndege hao ni wakubwa kuliko wengine wote wale. Wana miguu mirefu na shingo ndefu na wanaweza kukimbia sana hata kwa mwendo wa kilomita 65 kwa saa moja, lakini hawawezi kuruka hewani. Rangi za manyoya ya dume ni nyeusi na nyeupe na rangi ya ngozi yake, yaani shingo na miguu, ni nyekundu. Pinki au buluu hufuatana na nusu spishi. Manyoya ya jike ni kahawia kijivu na rangi ya ngozi ni sawa na dume. Mbuni wanaishi katika savana, nyika na majangwa ya Afrika, lakini wanafugwa ulimwenguni kote. Mbuni anayepatikana Afrika na hasa Afrika Mashariki ndiye ndege mrefu na mkubwa kuliko wote duniani na anakadiriwa kufikia urefu wa futi 9 na uzito wa kilo 156. Uzito mkubwa wa mbuni upo kwenye miguu yake ambayo ndiyo silaha yake kubwa dhidi ya maadui zake. Yamesemekana teke moja la mbuni laweza kuua binadamu na hata simba. Mbuni wana matumbo matatu. Mbuni ndiye ndege mwenye kasi kuliko ndege wote ama hata wanyama wenye miguu miwili. Kasi ya mbuni ni kilomita 70 kwa saa moja na hatua moja ya mbuni inaweza kufika hata mita 5. Mbuni ana kasi kuliko hata farasi. Yai la mbuni ndiyo kubwa kabisa kupita mayai ya ndege wote, likiwa na urefu wa sentimita 15. Uzito wa yai moja la mbuni ni sawa na uzito wa darzeni 2 za mayai ya kuku. Yai hili pia ni gumu kiasi kwamba unaweza kusimama juu yake. Uzito wa yai la ndege huyu ni takriban kilogramu 1.4, ambalo ni zaidi ya mara 20 ya uzito wa yai la kuku. Na ili kupika yai la mbuni hadi lichemke inachukua zaidi ya saa moja. Manyoya ya mbuni yana historia ya kusisimua sana kwa sababu hapo zamani katika dola ya Misri ya kale yalikuwa yakitumika kama alama ya haki, na kwa kipindi cha sasa yamekuwa yakitumiwa na wataalamu wa mavazi kwa ajili ya kuweka nakshi kwenye mitindo mbalimbali ya mavazi. Jicho la mbuni kwenye sentimita 5 ndiyo jicho kubwa kuliko wanyama wote duniani, likimsaidia kuweza kuona mbali na hasa maadui zake. Jicho la mbuni ni kubwa kuliko hata ubongo wake. Mbuni hawana meno, hivyo hutegemea sana mawe kusagia vyakula vyao. Wanahistoria wengi wanaamini kuwa mbuni wamekuwa wakiwindwa tangu maelfu ya miaka ya zamani, sio kwa sababu ya nyama tu, bali pia kwa uzuri wa manyoya yanavyowavutia sana. Tahadhari ni kwamba usicheze kabisa na mbuni kwenye anga za yai lake. Mbuni ni ndege wenye ushirikiano zaidi ya binadamu, hasa katika kipindi cha kuatamia. Mayai ya mbuni hugawana majukumu ambalo jike huatamia wakati wa mchana na dume huatamia wakati wa usiku. Mguu wa mbuni una vidole viwili vyenye kucha kwa mbele na kidole cha nje huwa hakina kucha, wakati ndege wengine huwa na vidole vitatu hadi vinne, na uwepo wa vidole hivi humsaidia kuwa na mwendo wa kasi na wa ajabu sana kuliko ndege wengine duniani. Huyu ndiye ndege ambaye mwenye mithili ya mnyama. Msimulizi wa makala hii ni mimi Khairat Nassor. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.